Vitu gani vitakuaminisha kwamba huyu mwana ni king'asti? Yaani akija tu pale mwanzo unajua kabisa.
Kwanza katika maisha kwanza watu wao ndo siku zote sisi tunawakataaga. Unajua sisi watoto wa kiuni kama sisi bwana masela. Umeona bwana, uking'asti tunaukataa sana. Lakini watoto kama hao ukiwaona tu maskani unajua huyu king'asti. Au sio bwana? Cha kwanza ni kwanza mazingira yake, yani anapenda tu mambo ya kuazima azima manguo, au sio bwana? Umeona sometime mtu kaja na mpira wake nini, au sio bwana, anataka kushobokea ule mpira ili mradi aende kwa demu wake katambie. Umeona bwana? Unamkuta mtu labda sometime umeenda naye klabu, umeona mwingine kabebeshwa kibegi nini na demu wake, au sio bwana? Yani kumbe unajua kuna mapenzi kweli, yani yupo sometime hivi na vile, lakini unamjua kabisa yani huyu hapa ngoma yake. Yani mwenyewe kwanza unajua kabisa hana kitu, tumekaa maskani hana kitu, au sio bwana? Umeona bwana? Geto la kulala sometime ndio kama hivyo, aenda kulala kwa mwanamke. Umeona? Kwa hiyo unajua kabisa huyu hapa ni king'asti.
Kinga.
Umeona bwana? Wengine ndio kama hivyo, wengine hatusemi sometimes, unajua zile unamkuta mtu anatembelea mpira, unajua wa kwake, kumbe kapewa na demu. Kwa hiyo sasa hiyo unafikiri ni king'asti?
Kwenye kujitafuta kwako kwenye usanii uje kuwa king'asti.
We kapteni kama mimi Mwambageo chuma nondo stili wa nondo Mjerumani over, vitu kama hivyo haviwezi kutokea kapteni, askari wangu uzito hali ya juu baba. Hivyo mwamba kama mimi hapa. So unajua zile kwanza, yani mwana kwanza mimi nashukuru kwanza ninachofurahi kwanza mademu wenyewe kwanza wakiniona tunajua ile pale ngoma ngumu. Umeona bwana, afu mimi mwenyewe kwanza mazingira ya pesa, mimi mwenyewe natoka zangu chaka naenda kutafuta hela muda wote.
Ndio.
Umeona bwana, hela mimi mwenyewe ninayo. So unajua utaniwekaje ndani mtu kama mimi, yani unifuge kapteni, unifuge ving'asti, tulia hapo hapo.
Nakubali. Bana, Sola Kizushi na Sholo Mwamba. Nakubali mzee wangu. Dua baba.